Mimi kama nilivyosema tokea tunaanza kuandaa hii tournament, natokea nafungua club, niliwaambia wachezaji wangu, nikamwambia mimi pool ni mchezo ambao naupenda. Yaani hiyo ni hobby ambayo napenda. Yaani toka zamani, na ukiachilia tu kwamba sasa hivi nakuja na miliki club, lakini nimekuwa ni kati ya watu ambao naweza nikasema wachezaji wengi sana nimewasupport kwenye huu mchezo, iwe ni moja kwa moja au sio kwa moja kwa moja. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye nimekuwa karibu na wachezaji wengi karibia vilabu vyote, umeona. Na mimi ninachoamini, unajua wewe unapomgusa mtu kwa namna moja au nyingine, yani ndio unafungua njia zako, umeona. Unajua kuna watu ambao wanaamini kwamba okay, utaenda kwenye vituo vya yatima utatoa misaada, utawapa chakula, utafanya nini, ni sadaka. Lakini sio sadaka hiyo tu. Kuna vijana ambao wapo kwenye pool leo hii, inawezekana labda Cuemaster isingekuwepo, inawezekana maybe wangekuwa kwenye aina fulani ya maisha. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nawagusa na kile kidogo na kuchokuwa nacho ni kama natoa sadaka. Kwa ninapotoa sadaka, Mungu mwenyewe anakuwa anakuona unachokifanya kwa sababu unakitoa kwa moyo. Umeona, mimi sifanye kitu ili ninufaike. Yaani nikisema kwamba nafanya, siangalii kwamba mwisho wa siku naangukia wapi, kwamba hela yangu itarudi haitarudi. Sijawahi kupiga hesabu hizo, na ningekuwa napiga hesabu hizo inawezekana ningekuwa sipo kwenye huu mchezo, kwa sababu toka nimeingia kwenye huu mchezo nikipiga hesabu ambazo mimi nimetumia kwenye pool table tu, kwenye kusupport wachezaji kufanya nini, ni hela nyingi ambayo mtu unaweza ukafanya biashara nyingine, umenielewa eh? Kwa hiyo ni passion tu ulionayo na namna ambavyo mimi naona hawa vijana ambao wanatuzunguka, lifestyle yao, maisha yao, kwa hiyo wamekuwa ni kama part ya familia yangu. Kwa hiyo nachokifanya wala sijutii wala sijawahi kunungunika.